Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya kipindi ambacho sasa hivi watu wanacho, kipindi kigumu cha msimu wa CORONA, unaambiwa bado hii haitunyimi fursa ya kuongea na wale ambao tunawapenda, ya kuongea na watu ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa kwenye jamii zetu, especially kwa wakati ambao sisi tunahitaji msaada. Mwana HAS-BLION, ninakusogezea ujumbe ambao Jokate Mwegelo DC ama mkuu wa wilaya Kisarawe aliyoweza kuandika mahususi kwa ajili ya Harmonize kutokana na kile ambacho Harmonize amekifanya, lakini pia kama sehemu ya yeye kutoa yake ya moyoni kwa namna ambavyo ameona mchango mzito ambao Harmonize ameutoa kwa jamii wakati tuko kwenye kipindi kigumu, kipindi hiki cha msimu wa CORONA. Lakini kabla sijakusogeza kwenye habari kamili, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kuisikia habari hii kwa undani zaidi. Like this way. Unaambiwa zikiwa ni siku kadhaa sasa tokea Harmonize aweze kuzindua na kutangaza albamu yake mpya ya Afro East. Jokate Mwegelo alikuwa ni moja kati ya warembo ambao walipata airtime ya kuweza kualikwa na kuwa moja kati ya watu ambao ilibidi waweze kutambulisha moja ya track nzuri sana ambazo Harmonize alikuwa ameziandaa. Lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa mheshimiwa, lakini mheshimiwa Jokate Mwegelo akaona ni vema kuweza kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya Harmonize. Na ujumbe wenyewe Mheshimiwa Jokate Mwegelo ameuandika na kuweka kwenye mtandao wake mkubwa zaidi wa Instagram, ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Jeshi, nashukuru kwa mwaliko na naambiwa ilikuwa nitambulishe track namba 2 Bedroom kwenye siku ya uzinduzi, na kwangu mimi sofa ndio track yangu kali zaidi. Kwa hivyo ulijua kunipangia. Nikupongeze kwa hatua hii ya uzinduzi wa Afro East 2020, lakini nakupongeza zaidi kwa jambo kubwa zaidi utakalolifanya kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Kama kiongozi kijana kati ya viongozi tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais ambaye pia anajua nguvu ya sanaa, nafarijika sana kumkaribisha Harmonize katika kuwa moja kati ya wawekezaji wa ndani ya wilaya yetu. Atawekeza kwenye nini na mwachia mwenyewe aseme, ila ni kitu kikubwa sana. Na kupongeza kwa kuendelea kuweka historia kwenye tasnia ya sanaa nchini. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki sanaa yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kubariki vijana wote wachapakazi, wabunifu, watafutaji, wasiochoka, and God bless you Hamo. Na kisha Mheshimiwa Jokate akamtag manager wa Harmonize ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ama Dr. Jembe, ili wote waweze kutazama kile ambacho alikuwa amekiandika kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu pia amsimamie mheshimiwa, Mwenyezi Mungu amsimamie Harmonize, na Mwenyezi Mungu awasimamie Watanzania wote dhidi ya tatizo ambalo linaendelea, tatizo la ugonjwa wa CORONA. Mimi ni Tage HAS-BLION na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita. Hakikisha tu umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia updates zetu Masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.